Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo hili. Kwa nini? Andika kwa nini tulipe zaka ya mahari kabla ya ndoa. Tukijibu hilo swali tutakuwa tumepata mafundisho ya ndoa na familia. Kutoka 22 mstari wa 16 na 17. Mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mme na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali atakataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo. Twende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 31. Tuanzie mstari wa 14. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakizia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Mstari wa 15. Akutufanya kama wageni, maana alituuza naye amekula fedha zetu kabisa. Mstari wa 16. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Bwana asifiwe. Nianze kufafanua neno dogo. Tunapoongelea mahari tunaongelea nini? Mahari ni nini? Mahari ni malipo. Mahari ni malipo yanayolipwa kwa ajili ya mwanamwali kabla ya kuolewa. Kwa malipo haya yanaweza kujumuisha fedha ama vitu. Malipo haya yanaweza kujumuisha fedha ama vitu. Kwa malipo haya yanatoka kwa muoaji kwenda kwa muolewaji. Kwa wale ambao leo ndo tunasikilizana, niongelee ndoa kidogo.
Ndoa ni muunganiko kati ya mtu mume na mtu mke. Ndoa ni muunganiko wa kiroho kati ya mtu mume na mtu mke kabla ya kuwa muunganiko wa kimwili. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 9. Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa kwenye ndoa yoyote kuna jambo la kiroho inafatana, muoaji na muolewaji wanamwabudu nani? Kama muoaji hamwabudu Mungu na muolewaji hamwabudu Mungu, maana yake ndoa yao itafungwa kimiungu. Ndoa kabla ya kuwa ndoa, kuiona kwa macho, inaanzia rohoni. Ndio maana sura ya kwanza ya Mwanzo unaona Mungu anaumba mtu mume, anaumba mtu mke, anawaambia nendeni mkazae. Sura ya pili Mungu anaunganisha Adam na Hawa kuwa mume na mke physically. Ndoa kabla ya kuwa ndoa kimwili, Mungu anaiunganisha kwanza kiroho. Mwanzo sura ya kwanza unamuona mtu mume, mtu mke wanaunganishwa, wanaambiwa nenda mkazae. Sura ya pili ya Mwanzo unamuona Mungu anaumba mwili udongo, anatengeneza mwanamume, anatengeneza mwanamke, anawaunganisha, wanaoana, wanaenda kuzaa watoto. Kwa kabla ya ndoa haijawa ndoa, inaanzia rohoni. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:17 Biblia inasema aliyeungwa na Bwana, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa ndani ya ndoa, nimesema Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, na aliyeungwa na miungu ni roho moja naye. Kwa ndoa ina hatua 6. Hatua ya kwanza ni hatua ya kiapo. Hatua ya kiapo utaisoma Mwanzo 24 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hatua ya kiapo. Hatua hii ya kiapo inasimama kipindi cha uchumba. Ibrahimu baba yetu wa imani akamuita mchumbiaji kwa ajili ya mwanae, akamwambia, mwanangu, ninakuapisha uende ukamtafutie mwanangu mke. Unaposema kiapo, maana yake ni kuwekwa chini ya agano fulani. Kwa yoyote anayekwenda kuchumbia, upasi kwenda kichwa kichwa, unapaswa kwenda chini ya kiapo cha Mungu wako. Hatua ya pili ya uchumba au ya ndoa, kabla ya ndoa. Hatua ya pili ni hatua ya kufanya maombi ya uthibitisho. Unafanya maombi ya uthibitisho kuwa unayemtafuta ndiye, ili Mungu athibitishe kwa ishara unazoziomba wakati wa kuweka kiapo. Huyu mchumbiaji aliweka kiapo akasema, Mungu, binti za watu wanakuja kuteka maji, naomba yule nitakayemwambia atue mtungi anipe maji. Akatua mtungi. Hiyo naisoma Mwanzo 24 mstari wa 12 hadi wa 14. Hatua ya maombi. Hatua ya tatu ni hatua ya uthibitisho na udhihirisho kwa vitendo. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 15 hadi wa 21. Ikawa kabla hajamaliza kuomba, tazama Rebeka akatokea, binti Bethueli. Yule ndugu akamwambia, naomba maji. Akatua mtungi akanywesha. Kwa nimesema hatua hii lazima anayechumbia amsemeshe yule ambaye anakusudia kumchumbia. Hatua ya nne ni hatua ya utambulisho na ukaribisho. Utaisoma Mwanzo 24 mstari wa 12 hadi wa 27. Asomaye na fahamu. Rebeka hakuwa na haraka ya kujitambulisha, alisubiri aulizwe, wewe ni nani? Hatua ya tano ni hatua ya familia na wazazi kupewa taarifa na mchumbiaji. Utaipata Mwanzo sura ya 24 mstari wa 28 hadi 32.
Hatua ya sita ni hatua ya kutoa tamko rasmi na kulipa mahari kuelekea kwenye ndoa. Hii ndiko nakofundisha leo. Hatua ya kulipa mahari tunaipata Mwanzo 24 mstari wa 33 hadi wa 50. Mahari inapotolewa na ikapokelewa ni ishara ya kwanza kukubaliwa katika familia husika. Andika hivyo. Unapotoa mahari, mahari inapotolewa, inapokelewa, ni ishara ya kiroho kwanza kukubaliwa katika familia unayokwenda kuoa. Hivyo kabla ya kuitoa, toa sehemu ya 10 ya hiyo mahari. Lengo lake ni nini, mchungaji? Ukarishe mfumo wa kimungu kwenye hiyo ndoa unayoiendea. Rebeka na Lea wanasema baba yetu ametuuza lini? Wakati wa kutolewa mahari. Mzee Labani yeye alikuwa anaabudu miungu. Andika, Labani alikuwa mwabudu mizimu. Kwa Yakobo alipokuwa anakwenda kuoa, alikwenda kuoa kwenye familia inayoabudu miungu. Ndiyo maana alipokuwa ametoka Yakobo anakimbia, Labani alimfuata akamwambia, umechukua wanangu, umechukua na mali, umechukua mpaka na Mungu. Twende Mwanzo 30. Mwanzo 31 mstari wa 25 mpaka wa 30. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala ukiniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala ukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. 29. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku wa leo ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona sasa umeiba miungu yangu? Kwa Yakobo wakati anatoka kwa Labani, mke wake anayeitwa Raheli aliondoka na miungu ya baba yake. Yakobo alipokuwa anakwenda kuoa, kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, kumbuka alipofika Betheli hauruzu, akaona ngazi inapanda na kushuka. Mahali pale akaweka jiwe, na mahali pale akatoa zaka inaitwa mafuta. Alafu akasema, Mungu nakwenda kuoa, ukinipa mke, ukanipa watoto, ukanipa na mali kule niendako, nitakaporudi nitakutolea fungu la 10 la vitu vyote. Kwa Yakobo anakwenda kuoa chini ya kiapo cha Betheli. Kwa wakati Labani anamlipisha Yakobo mahari ya miaka 14 ya utumishi, yeye alikuwa anadhani kwamba Mungu wake anaweza kumfanya Yakobo kuwa mtumwa, bali Mungu wa Yakobo akamfanya Mungu wa Labani kuwa mtumwa. Yakobo alipoingia kwa Labani alitumika miaka 7 kwa ajili ya Raheli na akatumika miaka 7 kwa ajili ya Lea, jumla miaka 14 ya mahari. Lakini kwa sababu Yakobo alikuwa chini ya kiapo cha Mungu, yeye anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, amenipa mimi. Kamnyang'anya lini mali? Kamnyang'anya mali baba yao kupitia mahari aliyolipa.
Labani alinyang'anywa mali na Yakobo au na Mungu wa Yakobo kupitia ule mchakato wa kuoa kwake. Rudi Mwanzo 30. Mwanzo 31:41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili na miaka 6 kwa ajili ya wanyama wako, nao mabadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona akakukemea usiku huu. Bwana asifiwe. Kwa tunaiona miaka mingapi hapo? 20. Lakini miaka ya mkataba ilikuwa ni miaka 14 ya kupata ndoa. Mimi niko kwenye ndoa. Popote ambapo kuna malipo kuna kinachouzwa, andika hivyo. Popote ambapo pana malipo kuna kinachouzwa. Kwa nini Labani hakutoa watoto wake bure? Wale watoto wawili wa kike ndani mwao walibeba utajiri wake. Kwa wakati Yakobo analipa mahari, alichukua na utajiri wa Labani. Twende Mwanzo 31. Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya vijana wana wa kiume wa Labani, wana maana yake wana wa kiume, wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yetu yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, ishia hapo. Kwa wana wa Labani wa kiume wanakuja kushtuka, mali zote za baba yao ziko upande wa shemeji yao. Shemeji kapata mali kivipi? Baba yao alipouza, aliuza mpaka na urithi wa watoto. Baba yao alipouza, aliuza mali ndani ya Raheli na Lea. Twende Mwanzo 31:14, 15, aliuza mali. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakizia sehemu ya urithi katika nyumba baba yetu? Hakutufanya kama wageni, maana ametuuza, naye amekula fedha zetu kabisa. Ukienda mstari wa 16 wanasema kwa sababu baba ametuuza, mali zote ambazo Mungu amemnyang'anya akakupa wewe, utakuwa urithi wa watoto wetu. Kwa kitendo cha Labani, wakati anapokea mahari, yeye alikuwa anaburudika, lakini mtoa mahari alikuwa anafahamu anachokifanya. Ndipo ninapojenga hoja kwamba unapokwenda kwenye familia yoyote kuoa, kuchumbia, kwanza fahamu wanamwabudu Mungu gani. La pili, ukishapangiwa cha kulipa kwenye familia ile, kabla ya kulipa toa zaka. Maana yake ile mahari unaitakatifuza. Ini kesi unapokwenda kuoa, kama wana mambo yao hayatavuka kuja kwako. Kutoka 8:22-23. Nitaweka mpaka, nitatenga kati yako na wao. Kwa mahari ni muunganiko unaounganisha upande huu na upande huu, upande wa muoaji na upande wa muolewaji. Kwa familia hizi zinakubaliana katika ulimwengu wa roho kwanza. Kwa wengi wanafahamu kwamba ndoa inafungwa kanisani, lakini mimi nataka nikuambie ndoa ya kwanza ni kwenye mila, ila huwa muioni. Ukienda mfano kwetu kuchumbia, ukapangiwa mahari, mahari ya kwanza unayolipa ni ya babu, mahari ya babu, mahari ya bibi, mkaja wa babu, mkaja wa babu. Lakini mahari sisi kwetu haipokelewi mkononi.
Wataweka mkeka au wataweka shuka. Kila kitu ulichopangiwa unakiweka hapo. Hii inaitwa emichonchozo. Taratibu za kila kabila ukinapoenda kuoa. Hizo umeokoka hujaokoka hawapokei mahali mkononi. Unaweka chini pale. Sema amina. Muolewaji anakuwa kule chumba kule nyuma kuna sebule na sebule ya pili. Sisi nyumba yetu tunajenga sebule mbili. Sebule ya mbele wanakaa wanaume, sehemu ya nyuma wanakaa wanawake. Natoa mfano tu ili tuweze kuelewana vizuri. Ile mahali kishapokelewa, wakishakubali, mzee mmoja anawaambia akina mama tayari huku, walioko nyuma wanapiga vigeregere. Sasa wanatoka wanakuja kuvuta nini? Ule mkeka au shuka. Hivi vinavyokwenda wanalipeleka ndani. Wakishapeleka ndani, ndio yule unayemuoa naye analetwa, amefunikwa ili mmtambue. Anapokelewa mtoto wa kiume anapelekwa ndani, mtoto wa kike anatolewa ndani analetwa kwenu. Exchange. Kilo kuna kubadilishana. Wanakupa wa kike, unawapa wa kiume. Sasa kama familia ile ina mambo ya nyabuzanga, umeenda. Kama familia ile wana mambo ya miungu, lile zoezi la kumchukulia mahali ile umelipa. Wanakuingiza ndani, umezaliwa huko Omukweru. Wanakuingiza ndani, wanamtoa mwali. Sasa hapo ni timing. Hapo ni kuwaiana. Hawa wanaopokea wanapokea, na hawa wanaopokea wanapokea. Sio kama unaelewa zoezi hilo. Mnabadilishana watoto. Unawapa wa kike, unawapa wa kiume, wanakupa wa kike. Kataratibu kale usipokaelewa ukafanyia maombi, unaweza ukaoa mfumo. Raheli akaiba mizimu ya baba yake, alienda nayo wapi? Nakuuliza, Raheli aliondoka na mizimu, alipeleka wapi? Kwenye nyumba ya Yakobo. Yakobo alikuwa sio mshirikina, mke wake kaja na ushirikina. Kwa Yakobo wakati anaoa, alioa alivyobeba mke wake. Kama ni mturutumbi, umempata mturutumbi, jiandae kuliwa nyama. Hilo zoezi hilo linafanyika kipindi cha mahari, sio kanisani. Kanisani linakuwa daraja la pili, linabariki kile ambacho mfumo umeshakibariki. Kwa ni lazima wana wa Mungu muwe wajanja kama nyoka, wapole kama njiwa. Tunapolifundisha kanisa, sifundishi zaka kwa sababu ya zaka, nafundisha zaka kwa sababu ya mfumo. Tunafanyiwa uhuni bila kujua tunafanyiwa uhuni. Wewe akili yako ikibaki kwenye mambo ya zaka zaka, ukafikiri ni hela. No, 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 mimi siko huko. Kwani mnaolewa leo wote au mnaoa leo? Issue sio zaka hapa. Issue ni mfumo. Uhalali wa kuoa, uhalali wa kuolewa umo kwenye mahari. Kama mahari inaleta uhalali wa ndoa, inaleta uhalali wa ndoa, inaweza ikaleta uharamu wa mifumo. Kwa ninachokifundisha, ili unapokwenda kwenye hatua ya ndoa, usije ukasema nimeoa shetani, ulimnunua mwenyewe. Kuna watu mmenunuliwa, walifikiri unaolewa. Kuna watu mmeuzwa, walifikiri unaenda kununua, kumbe ulikuwa unapigwa bei kule. Na wewe ukashangaa dada anaolewa anaondoka kwenu na mali zinaondoka. Unamuoza binti yako akiondoka na mfumo mzima wa biashara umeondoka. Wewe kumuona ndugu yangu mmoja analia. Siku analia, binti yake anaolewa, analia. Sasa mimi watu wanafurahi, yeye analia. Analia kweli kweli yule mzee, analia. Baadaye mimi nikakaa pembeni nikamfuata baada ya harusi, baada ya yule binti yake kwenda, akamwambia mzee, mbona ulikuwa unalia? Akaniambia, mwanangu, yule aliyeenda ndio kila kitu. Ndio mkoba wangu, ndio utajiri wangu. Kwa wale jamaa wamechukua mtoto, wakachukua na mali, kuanzia leo sina kitu. Na kweli kuanzia hapo yule mzee alifilisika. Mpaka leo ninavyokuambia. Kumbe kilio kile Utafikiri ni upendo, kumbe ni kile ambacho binti kabeba. Kwa Raheli alibeba mkoba wa baba yake akauiba. Alipoenda Kanaani, kwa sababu Kanaani hawaabudu miungu, wakamwambia hiyo miungu yake ichomwe moto. Ufunuo 5:9-12. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila. Kwenye kabila kuna ndoa. Nasema kwenye kabila kuna ndoa, kwenye ukoo kuna ndoa, kwenye familia kuna ndoa. Kwa kabila limebeba kila kitu cha mtu. Kwa usiposhughulika na mambo yako ya kabila, unaweza ukajikuta unaondoka kwenye kabila lako umeacha vitu vyako. Mwanzo 24:60. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia ndugu yetu, uwe mama wa makumi elfu mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Binti Rebeka anabarikiwa na mashangazi zake na wajomba zake huko. Wanamwambia unaolewa, uende huko uendako ukae mama wa maelfu. Kwa nimeandika nikasema Rebeka anaolewa kuwa mama. Maana ndani ya Rebeka kuna watoto. Wakati Isaka anaoa alikuwa anaoa na watoto. Biblia inasemaje? Waebrania sura ya 7 inaeleza Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka hakuwa na mtoto, lakini viunoni mwake kulikuwepo na watoto. Kwa mtu anapokwenda kuoa hata kama hana mtoto, watoto wapo kwenye viuno. Rebeka anaambiwa nenda ukawe mama. Yako makabila ukienda kuoa, mtoto wa kwanza wa kiume ni wa kwao. Unalipa mahari kwa masharti kwamba nenda katuzalie mtoto mmoja wa kiume. Mtoto wa kwanza awe wa kiume au wa kike, unampeleka, unamleta kwetu. Ndio. Unakwenda unazaa, ukimaliza waruhusiwi hata kumpa jina, unambeba kama alivyo, unampeleka kwa baba mkwe, umemaliza naye, anakaa huko. Kwa wewe anakuita shemeji, lakini wewe unaweza ukawa unaona ni burudani, lakini kwa nini wanataka sadaka ya mtoto? Maana yake kwetu kuna neno moja linasema karabarunga. Karabarunga kwa Kiswahili sijui, kwa Kihaya najua karabarunga maana yake ni nini. Wangapi wanafahamu kitunguu? Wangapi wanafahamu nyanya? Wangapi wanafahamu chumvi? Wangapi wanafahamu mafuta kidogo? Sasa ukiwa unapika maharage, ili maharage yawe na ladha, unatumia karabarunga. Kitunguu karabarunga, nyanya karabarunga, chumvi karabarunga. Kazi yake ni kwamba A na B wanaunganishwa na huyo mtoto. Mungu wa huku na Mungu wa huku. Hii ndiyo madhabahu yao. Point of contact. Karabarunga. Maana yake upande huu wa waoaji na upande huu wa waolewaji, madhabahu yao ni huyu mtoto. Sasa kataa kuwapa mtoto, uone kama utakuwa na mtoto. Sasa tumezaliwa kwenye familia hizo. Sasa tumeokoka, tupeleke watoto wetu? No. Je, tunakataa kwa ubabe? Sio kwa ubabe. Kabla hujaenda kuoa, kabla hujaenda kuolewa, shughulikia mfumo. Kwamba taratibu hii na taratibu hii sio za kiroho. Kwa unapeleka mahari ambayo umeitakatifuza, kama wana macho wanakufukuza nayo, hawapokei. Rafiki yangu mchungaji alikuwa anaenda kuoa kwa Wamangati, akafanya tendo hilo, baba akupokea mahari. Chukua bure, lakini hela yako sichukui. Kwa nini? Kaitolea zaka. Alipanga baba mwenyewe, kaamua mwenyewe, na huyu jamaa alikuwa ni wa kiroho. Akapangiwa, akazaa, akazaa, akakata fungu, akaleta madhabahuni, tukaweka moto, tukamaliza, nenda. We, nani apokee cha moto? Wakamwambia huko huko, tumbaya sana wewe, utakutufilisi sisi, chukua bure huyu.
Kwa sababu wanajua connection ipo kwenye mahari. Ndipo kuna biashara ya kumuuza binti na kumnunua kijana. Pande zote wanakununua. Exchange imo kwenye hela. Wewe naye wapa unaenda na anayelipiwa anaenda. Haihusiki upande mmoja. Sasa usipojua matumizi ya sadaka, unaweza hili somo usilielewe, ukafikiri mahari sio sadaka. Bwana anatununua wapi? Tulikouzwa. Tuliuzwa nini wakati tunaolewa? Naongelea ndoa na familia mimi leo. Siongelei majini wala mashetani. Wewe dada, wewe kijana, inawezekana umezaliwa kwenye kiapo. Kabla hujaoa, kabla hujaolewa, jinasue chini ya kiapo, uwekwe huru. Tusikosee kwa sababu wazazi wetu walikosea. Mtu unapotoa mahari, unanunua uzao, unanunua kuzaliwa. Unapotoa mahari, unanunua kuzaliwa. Sijui kama mnanielewa. Sio kafikiri unafanya biashara ya kitoto. Ndio maana watu wanaitana, dada nisikilize, mama nisikilize. Wakati inaletwa mahari yako, yule aliyeleta mahari, yule mme wako alikuwa anazaliwa kwenu, kimfumo anaingizwa. Uhalali wa kuingia kwenu ndio huo. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenu mizimu ya aina fulani imetoka kwa mke wako ulikoolewa au kwa mume wako ulikooa. Kote kote wanakuwa na uhalali kwa sababu wamekulipia. Kwa damu ya Yesu inapoenda kutununua, tuwe na vitu vya kumwambia hapa, Mungu tunaomba tukomboe. Ndoa ni lango la familia, ndoa ni lango la uzazi. Kama ndoa yako haina damu ya Yesu kuna shida. Dada, mwambie baba, kabla hujatumia hii hela, naomba kiasi fulani nikamtolee Mungu sadaka. Anaweza akagoma, lakini ukiwahi kumshawishi kabla mzee hajatumia fedha ile, itolee sadaka. Unaweza ukauzwa kwenda kuwa mtumwa. Unaweza ukauzwa kwenda kuwa mtu wa kutumikishwa. Waswahili wanajua ninachokisema. Hawahoi mtu bila kuangalia nyota. Usije ukafikiri mambo ya masiara. Hahoi mtu kwa kuangalia shepu wala mguu wala kiuno cha nyugi. Anaangalia nyota hii. Anakwenda, wanakutazama, wanasema huyu ana nyota ya biashara. Utalipiwa mahari hata ya gharama yote, ili mradi uwe mke wa yule bwana. Wewe utawekwa ndani mle, jamaa anajenga magorofa, anajenga magari, kwa sababu wewe ndiye mgodi. Kadhalika na wajanja wa kike wanajua, wanasoma kwanza. Wanafanya hayo kwa nguvu za majini. Mambo ya Walawi 17:17, wanatoa sadaka kwanza kwa majini. Wanapiga bao, wanasoma nyota, wanapiga ramli, wanachungulia kwanza. Wakati wewe mpendwa unaangalia shingo iliyolala, kifua cha six pack. Wenzako hivyo sio vigezo vya kuoa. Unanielewa my friend? Naongea na mtu aliyeokoka. Wewe una mganga, una mchawi, usomi nyota, utafanyaje haya mambo? Kitu chochote ukisha kifanya kuwa kitakatifu, kitakuwa kitakatifu. Kwa ndoa yako ukianzia kwenye eneo la utakatifu, litakuwa takatifu tu. Kuna ndoa yoyote ambayo mahari yake imetolewa zaka, inainyima uhalali miungu, yaani mizimu na majini, kumiliki mtu aliyeolewa au aliyeoa. Ile zaka inainyima uhalali kwa mizimu, hama majini, hama miungu ya aina yote, inanyimwa uhalali wa kumiliki muoaji au muolewaji kupitia zaka ya mahari iliyotolewa. Uhalali unaondoka. Ndio maana Bwana anasema kwa ajili yako nitakemea. Kwa hiyo lazima ndoa ianze kwenye msingi wa kiroho. Tukiangalia zile hatua 7 nilizofundisha za mtu kwenda kuchumbia, kuna hatua ya kiapo.
Unakuwa chini ya agano kabla ya agano. Shida yangu ni haya matokeo ya ndoa zetu. Unaweza ukaoa mwanamke, lakini mfumo wa kwao, mfumo wa mizimu ya kwao unamnyima uhalali wa kutulia kwenye ndoa. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Sulemani akaoa wanawake wengi, akaoa mifumo, wakaugeuza moyo wake, wakayageuza maisha yake. Wale wanawake aliowaoa walikuja na mifumo yao, alilipa mahari akanunua na miungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Sulemani akapenda wanawake wengi, alikuwa na wanawake 700 halali na nyumba ndogo 700. Sulemani akawa mwabudu miungu. Kwa nini? Alioa mfumo. Kwa Sulemani wakati anaoa alikuwa haoi mizimu, yeye alikuwa anaoa mwanamke. Kwa matokeo ya mizimu ameyapata kwenye ndoa. Na wewe leo kaangalie ndoa yako, umeolewa na mfumo gani? Lakini usiseme. Inawezekana dada, kabla ya kuolewa ulikuwa ni mfanyabiashara, tangu uolewe umekuwa mkata vitunguu. Kila biashara unayojaribu inagoma, lakini jamaa upande wa pili wanapiga hela. Inawezekana baba, kabla ya kuoa ulikuwa na mambo yako yanaenda, tangu uoe shughuli nyingine. Ulipokosea leo tengeneza. Ipeleke ndoa yako Kalvari. Mwambie Baba, huu mfumo huu una matege, leo naunyosha kwa jina la Yesu. Biblia inasema kilicho kiwete mkinyoshe. Selemani alipoteza ufalme. Selemani alipoteza kiti. Selemani alipoteza heshima. Selemani akapoteza utawala kupitia watoto aliowazaa kwa wale wanawake. Kosa la Selemani kuoa. Niliwaeleza vijana, kasome habari za Samsoni. Wakati anaenda kuoa hakusukumwa na Roho wa Mungu, alisukumwa na matamanio. Baba yake anamuuliza Samsoni, katika watoto wa Mungu hawa hakuna binti wa kuoa? Akasema yule niliyemuona yule nampenda. Nilieleza Samsoni anatoka kwenda kwenye huduma, mama wa mafiga matatu anaingiza wanaume ndani. Kaoa mfumo wa ukahaba. Nenda Samsoni kakuta mke wake ameolewa na mtu mwingine. Leo kaangalia ndoa zetu zinafananaje? Sinema kwenda mbele. Sinema inatoka wapi? Wakati mwingine unaweza ukamlaumu mwanamke, wakati mwingine ukamlaumu mwanamume, lakini kama alitolewa sadaka kwamba yeye ni mke wa mzimu, ni mke wa jini, wewe unaweza ukaoaje mke wa jini na mke wa mzimu? Kijana mmoja tunamwambia, usiende haraka kaka. Akaambia mimi mwana maombi, bullet proof, tamtakasa mwenyewe. Haya, katakase. Kwa ninafundisha haya kwa lengo tusije tukaingia kwenye ndoa zinazovunjika. Lolote unalolifanya lifanye kwa imani. Kipi kigumu? Umepangiwa mahali, kata kidogo, takatifuza. Huku naomba Mungu, kama kuna mizimu upande wa pili huko huko, naiwekea mpaka, unaifunga, unaizuia. Maana yake uzao wako na uzao wao hawataungana. Kasome Kutoka 8:22-23. Nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Mnatengana lini? Siku ya mahari. Ndio siku ya karabarunga, ndio siku ya kuungana. Wewe unasubiri uzae mtoto ndio unamtenga. Unamtengaje mtoto? Mungu anasema kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nalikujua. Na miungu inasema kabla hujazaliwa nalikujua. Si ndio utaratibu ule ule? Au uelewi hivyo? Mtoto anazaliwa tayari mganga, mtoto anazaliwa tayari chapombe, mtoto anazaliwa tayari kahaba. Wewe unamleta madhabahuni, sisi tunaweka mikono tunambariki kahaba. Salam Mariam, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Hakuwa na mimba. Walianza kubariki tumbo. Wewe ukisubiri mtoto akazaliwa ndio nambeba kama kiroba kumpeleka kanisani, subiri. Mungu anasema kabla haujazaliwa, na shetani anasema kabla hujazaliwa nalikujua.
Ndio maana ukienda kitabu cha Waamuzi sura ya 13, mzee Manoa alianza kutoa sadaka kabla Samson hajazaliwa. Hakusubiri aote magego ndio atoe sadaka, alitoa mwanambuzi. Unaweza ukambariki ambaye ameshabarikiwa tayari. Otame hizo mrugega. Unaweka maji kwenye nini? Tenga, rugega, tenga. Kwa mtoto kashabarikiwa na wewe unaongeza mkono, kasinema kanapotelea kanisani kama ka Samson. Kameokoka lakini kazinzi, kameokoka kezi, kameokoka kisirani kama mjomba wake. Unajiuliza kakatoto sikasara sika maombi, halafu na kajina unakaita Samueli, kanapotea umo ka Samueli. Halo. Ninachokifundisha, unafanya nini before, unafanya nini after. Kabla ya fanya cha kimungu, baada ya fanya cha kimungu. Biblia inasema waliouzwa leo watanunuliwa. Kuna watu hawana ndoa japo wanasubiri ndoa. Zilishauzwa. Kiona unalala usiku unaolewa na watu wasiojulikana, wewe tayari bibi harusi wa mtu. Waliokuwepo hapa Ijumaa Kuu, niliweka watu kwenye viti hapa, ilikuwa shughuli nyingine. Na leo Mungu akurejeshee ndoa yako. Utanielewa. Na leo Mungu akurejeshee ndoa yako. Nimefundisha kitu kizito lakini cha muhimu. Ishu, usiweke akili kwenye hela, weka akili kwenye zoezi linalofanyika kwenye hizo hela. Hata kama ni sumuni ya mahali, sumuni ya kiasha. Maana yake unatafutwa wewe kukununua, wanafanya exchange. Kuna kitu cha kiroho ambacho nyinyi hamjui. Wewe unafurahia leo nalipiwa mahali, leo nalipiwa mahali. Haya, furahi. Hata weka na keki na ubwabwa watu wale, lakini watu wanaweza kufanya ubwabwa before ubwabwas. Wanakufanya ubwabwa kabla hujawa ubwabwa. Leo kuwa ubwabwa, waambie sasa, kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka sala, nataka maombi, nataka zaka itolewe. Warumi 11:16, limbuko likiwa takatifu, donge zima ni takatifu. Malipo ya awali yanatolewa, yanakudisconnect na yanaconnect. Sasa kabla wao hawajakuchukua, wewe wachukue kimfumo. Timing ndio muhimu. Sasa nakwenda kuomba mimi. Itaomba two categories, aina mbili za watu. Na Mungu ni shahidi. Kuna watu ambao mmeuzwa na kizazi chenu, mmeshikiliwa kupitia miungu, naenda kuwaombea. Kuna watu waliuzwa kupitia mahali, leo napiga hiyo eneo. Hujasema amina kwa sababu wewe unataka mahubiri ya uongo. Mimi sifundishi uongo. Sifundishi uongo hata siku moja. Subiri dakika, funga vitabu vyako, subiri kombora lipite hapa. Utaelewa kachumbari mboga ama chakula. Tunaingia kwenye practical dakika moja. Kuna watu ambao wameuzwa wao na kizazi chao, hakuna ndoa, na wengine mmenyang'anywa mali kupitia mahali. Kuna walionyang'anywa mali kupitia mahali. Kumeenda huko nakokwenda crusher, huna kitu mkononi, huna dhahabu, huna fedha. Leo Mungu anakwenda kutembelea mfumo uliokunyang'anya, leo tunaunyang'anya. Wangapi ambao mlilipiwa chochote kwa wazazi? Haya, wangapi ambao mmelipa chochote upande wa pili mlipoenda kuoa? Haya, huko wangapi wamelipiwa mahali, walilipiwa chochote kwa wazee? Hata kama ni sukari kilo moja. Wangapi ambao mmelipa chochote? Mungu awabariki sana. Wangapi bila bila? Umejiingiza kwenye mfumo bila kujua. Na yenyewe yaani ukiingia hata bila kujua. Unapokelewa tu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema, Bwana Yesu, leo nakuinulia mikono. Naja mbele zako, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, leo nasimama kwako, nabatilisha agano. Wewe agano la ndoa. Inua mikono. Nabatilisha agano la miungu ya mababu Na mabibi. Agano la kiganga na kichawi. Agano. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, wako watu waliouzwa chini ya miungu, walitendewa kwa hila, waliuzwa kupitia mahari. Yeyote katika ulimwengu wa roho aliuzwa kwenye mfumo wa mizimu. Naongea na mizimu ya kila kabila. Ulipewa huyu kwa fedha, ulipewa huyu kwa mbuzi, ulipewa huyu kwa ng'ombe, ulipewa huyu kwa mali. Mali. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana uliyenipa mamlaka, kwa mamlaka yako naita uwezo wa mbingu yako, uwezo wako Yesu Kristo ushuke. Nasimama saa hii katika ulimwengu wa roho, naita.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Unajua ni nani?
Eh? Wewe ni nani?
Inua mikono. Wewe ni nani?
Wangu. Huu ni uzao wangu. Wewe ni nani?
Wewe Ramasa.
Wewe ni nani?
Kuna mwingine?
Huu ni uzao wangu. Wewe ni nani? Eh? Eh?
Chini ya bahari mmewaka na kaa baharini, mkewaka mako raka mako raka mako raka mako raka mako raka mako, ndoa ya baharini, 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 ndoa ya baharini. Piga kelele kushoto kulia kwa moto. Naachia moto ulipokaa, naachia moto kwenye miguu, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Ndoa za maruhani. Inua mikono, control, control, control. Inua mikono yako juu. Aliyerara karara. Inua mikono. Wewe uliyefungishwa ndoa chini ya mbuyu, babu zako, bibi zako walipopewa mahari walizika pete, walizika ndoa yako, wamekuvisha shera, shera za wafu. Piga kelele wakuu wa majini. Kaji ya panda wakasema ramapo rabasakaba, wakasema huyu hana ndoa. Piga kelele oh, rabasaka. Ndoa yako kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Kagera, kwenye migomba Uchagane. No, omba juu ya kabila, kabila hilo naliona, kabila lako naliona, kabila lako naliona, kabila lako achie hiyo madhabahu ya kabila hiyo Tanga, wakuachie hiyo madhabahu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inapigwa, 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 inapigwa madhabahu hiyo, madhabahu akataira. Anza kuomba sasa, piga sasa lango la kabila, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea mikono tunapiga sasa lango, lango la kabila, kabila lako, kabila lako walishikilia ndoa forabasaka, lango la mahari, lango la wachawi, lango la uganga, anza kupiga, piga sasa. Walilipa mahari pale Musoma, walilipa mahari kwa bibi zako, walilipa mahari kwa kijiji chako, na piga sasa. Madhabahu ya kijiji inapigwa, inapigwa. Anza kutenga, anza kutenga, anza kutenga, anza kutenga. Ndoa aliyokunyang'anya, ndoa aliyokunyang'anya, ndoa aliyokunyang'anya, ndoa aliyokunyang'anya inarejea leo. Anza kuomba, kamata ndoa yako, kamata ndoa yako, Kamata ndoa yako, walikunyang'anya ndoa, piga miungu ya kwenu, piga miungu dada, waliwekewa chini, kata hilo chini, kata hilo chini, kata hilo chini, kata hilo chini. Napiga miungu iliyokamata ndoa, walikunyang'anya nafasi, walikunyang'anya nafasi. Achia Nyaruchu, achia Nyaruchu, achia. Napiga Nyaruchu, napiga Nyaruchu zote, pinduka, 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 irika, Nyaruchu, Nyaruchu, Wamara, Garagaine, Mabuye, napiga, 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 piga kwa moto, piga Kagera, piga Kagera, Rweru, napiga Rweru, Ziwa Victoria, achilia, achilia, Kigoma, Kigoma, Karabaye, piga, piga Karabaye, piga Karabaye, yakasaidabo, Karabayeho, Karabayeho, piga sasa, piga sasa, piga sasa, walitoa Kayora, piga, piga, ndoa yako, ndoa yako, operation, kamata ndoa, kamata ndoa, wananyonga, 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 hachoka, piga fisi, wakisukuma, piga, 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 ndoa, ndoa ambayo haipo, ambayo haipo, inaitwa, inaitwa, inaitwa mzimu wa bibi, unanyongwa, piga, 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 piga. Na uona mti mkubwa, na uona mti mkubwa, na uona mtama, na uona mtama, na uona mtama, na uona mti mkubwa pale Tabora, pale Tabora, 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 Wakuria, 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 Waruri, Wajita, Wajigamba, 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 Wajaruo, piga, piga, piga kanisa, operation, rakatakaba, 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 rakatakaba. Leo ni leo, fyatua, nasema piga, napiga kabare komukama, piga, piga kabare, piga kabare, kabare kangaisa, piga, piga kabare, piga garagana, rakatakasa, rakatakasa, takasa karaba, rakatakaraba, robotakasa, rakatakaraba, nakamata mizimu ya Wasukuma, napiga fisi wakisukuma, piga Sukuma, wakina Chambi, piga, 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 piga kikapu chao, kabra bibi, kabra bibi, kabra bibi Wanyamwezi, nanyonga, nanyonga.
Achia mtoto wangu, achia mtoto wangu, achia.
Mimi naitwa Sirila toka Uchagani, nakimbilia kwetu Ukambani huko. Kambani.
Omba, ukinyamaza wafa, fyatua hao na wajua, piga wafuta lango lao, wakina Ndieki, piga vibuyu vyao, piga vibuyu vyako, piga vibuyu vyao, na kwenda Ujita, walikamata majita, napiga majita, napiga Songea, napiga Mbamba Bay, napiga Songea, kwa Mfaranyaki, piga Mfaranyaki, vijijini, piga ngome zao, rakataka. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Umeolewa ama hujaolewa, lakini naona pepo la kisilani. Kila ukichumbiwa uchumba wako haufiki mwisho. Kisilani. Wewe pepo la chui, kobra, sumu ya nyoka, inua mikono. Control. Wewe kisilani, yuko msichana, mzimu wa kwenu una hasira ndani, mzimu wa radi Keurankuba. Wewe mzimu wa radi na upepo mkali, wewe Keurankuba, piga kelele. Mzimu wa radi, naambiwa mzimu wa radi, mzimu wa radi. Inua mikono. Ukikasirika ni upepo na radi juu.
Hebu inua mikono, weka mikono yako kichwani, sema wewe hasira, wewe kisirani, wewe kisirani, toka, toka, toka! Jeuri, kisirani, hasira, hasira, pepo la hasira, toka, toka, tupa nje, tupa nje, tupa nje. Kisirani kinaondoka, tupa, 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 tupa. Wewe pepo la kisirani, ondoka, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roko taka sakarama. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua mikono yako juu. Anguke. Kanisa inua mikono. Kanisa inua mikono. Najua ramba sakaraba. Naomba wahudumu mkae standby, mkae vizuri hapo. Inua mikono yako juu kanisa la Bwana. Najua ninachokifanya. Inua mikono, najua ninachokifanya. Hawa sio watu wachache, ni jeshi kubwa. Ilikuwa kuna ndoa hapo. Inua mikono. Yuko wako watu wawili wamekupandia mti. Kuna mti wa matambiko na uona. Zuio lako lipo kwenye mti. Na kwenu kuna mti. Na uona mti mkubwa. Na wewe umewekwa chini ya huo mti. Ndiye mtumishi kwenye huo mti. Huwezi kuolewa. Huwezi kutoka kwenye familia yenu kwa sababu ya huo mti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ung'oa. Umesema kila pando usilolipanda wewe leo linang'olewa. Mti uliopandwa kuzuia ndoa ni mti wa kiganga. Kafara zimewekwa pale. Kafara zimewekwa pale kwenye mti. Mlete huyo katika jina, lete
Nimemtolea mbali.
wewe mti mkubwa, tunakung'oa kwa jina la Yesu. Kazi kweli kweli. Inua mikono, nisogelee, mimi ndo nahusika.
Kwa nini aolewe? Kwa nini aolewe ende wapi?
Mti mkubwa, naomba inua mikono yako juu kanisa.
Huyu
Mti wa matambiko, mtumishi wa madhabahu ya miti, toka, achia, tembea na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ndoa yako naitoa kwenye mti. Funguka, bibi yako namkatilia mbali kwa jina la Yesu. Mizimu, jina la Yesu. Inua mikono. Kila mti wa uchawi ulioshikilia maisha, inua mikono kanisa kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa yako waiachie leo, waachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa yako wanaiachia, wanaiachia. Rakataira, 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 rakataira. Hiyo ndoa yako wanaiachia. Anza kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Robo takasa, raba sakaba. Omba Baba, kamata ndoa yako, vua hizo pete, pete za mizimu. No, hiyo ndoa iliyofishwa leo inaachiwa. Omba walioko madhabahuni, kamata ndoa, kamata ndoa. Hiyo ndoa yako inarejea. Raka sairaba, nafuta agano la bibi zako na mababu zako. Raba sairaba, raba sairaba, raba sairaba, raba sairaba. Ndoa yako wanaiachia. Rabasaka, rabasaba, iliyokufa inazuia, inaondoka walikoizika kwa damu ya Yesu. Kanisa inua mikono. Raba sairaba, raba sairaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndoa yako walizika na piga. Raba sairaba, raba sairaba, ndoa yako inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono. Raba sairaba, pokea ndoa yako walioizika. Raba sairaba, ndoa yako inarudishwa kwa damu ya Yesu. Ndoa yako raba sairaba, hirare, rabasa, rabasa.
Rabasa, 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 rabasa. Tembea kama umeme, kama umeme. Kata karama. Mara saba, mara saba. Operation omba. Rambataka sakarama, ondaraba sakaraba. Anza kuomba. Inua mikono. Rakasaraba. Walizika maisha yako leo, unatoka, unatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, omba. Inua mikono, omba. Watu wasioomba ni watu hatari. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Watu wasioomba ni watu hatari. Inua mikono. Raba saraba. Ndoa yako inaachiliwa kwa jina la Yesu. Ndoa yako inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Ndoa yako inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono, tunamaliza. Raba saraba. Mungu akuguse. Inua mikono. Raba saraba. Bwana akupe ndoa. Raba saraba, raba saraba. Watu wasioomba ni watu hatari duniani kwa jina la Yesu. Inua mikono. Bwana akupe ndoa na uzao wako, na uzao wako. Raba saraba, raba saraba. Pokea ulichonyang'anywa kinarejea. Inua mikono, inua mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, omba. Hii ni vita, nyinyi mnafikiri masiara. Kwa jina la Yesu, mimi nafumba macho na omba. Rakasakasa, rakasakaba, rakasakama. Omba, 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 pita. Watu wasioomba ni watu hatari. Omba, omba, ni vita.
Si watoto wote tutawaua sisi hawa.
Omba, omba, omba.
Watakufa tu hawa.
Inua mikono. Haya sio mambo ya makusudi. Omba, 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 omba. Ndio maana tunaambia wahudumu haya macho ni shughuli juu ya shughuli. Rimba taka sakarama, ramba taka sakarama. Tembea, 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 tembea. Reka taka saka, ramba taka saka. Na kuachilia sasa. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Twende haraka haraka, twende haraka haraka, twende haraka haraka, twende haraka haraka kwa damu ya Yesu. Kanisa, omba. Hii ni kitu ngumu sana, ngumu kweli kweli. Unamnyang'anya mtu alishafungwa kwa jina la Yesu. Rikatakasika, funguka, achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguliwe, nenda, twende, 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 twende katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Bwana fungua. Napambana na kuzimu, rango la vita. Warishafuta uwepo wake huyu mwanamke, warishafuta jina lake. Leo nakuandika, leo nakuandika, leo nakuandika, leo nakuandika. Inua mikono yako, saa ya vita, saa ya vita, saa ya vita, kwa jina la Yesu. Saa ya vita. Inua mikono, saa ya vita. Inua mikono, ni saa ya vita katika jina la Yesu. Walikunyang'anya ndoa, roko taka sakarama, na iandika upya na kuweka upya. Unavaa shera, nafasi yake inarudi katika jina la Yesu. Roko taka sakarama, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni